Leo atakuja huyu atakuchukulia hichi, atakuja huyu leo anakuchukulia hichi. Hii inakuwa ni mtihani.
Kinachoniudhi kuliko vyote ni pale kiongozi anafika alafu anasema rais kasema. Rais gani anataka kubughudhi watu wake?
Ndugu zangu, katika kipindi hichi ambacho dunia nzima ipo katika mahangaiko na msumbuko mkubwa wa kupata suluhu juu ya tatizo la mfumuko wa bei za vyakula, Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia, pamekuwa na maneno mengi juu ya kupanda kwa bei ya sukari. Maneno hayo yakamfanya Dkt. Mwinyi asikae kwa raha Ikulu, na leo ameutangazia umma wa Wazanzibari juu ya uamuzi wa serikali anayoiongoza kuondoa VAT katika sukari. Maamuzi haya yanakuja baada ya tathmini ya kina aliyoifanya na kuwa na huruma juu ya hali za wananchi wake kuwa duni na dhaifu. Sasa licha ya uamuzi wa busara uliofanywa na Dkt. Mwinyi, kuna watu wataendelea kuuza bidhaa ya sukari kwa bei ya juu. Hivyo nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba na kuwatonya, serikali ipo macho, itawashughulikia. Hivyo ni vyema mkatii sheria na kuuza bidhaa zenu kwa bei ridhishi. Mwisho ni waombe Wazanzibari wenzangu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu na kumwombea rais wetu kipenzi chetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kazi anayoifanya katika nchi hii ni kubwa isiyomithilika.
Kodi milango ya maduka. Hawa watu unaoagiza kwamba fanyeni kitu fulani, shafahamu, hatukatai, lakini tunaomba na sisi angalau vile tukifanya zile biashara zetu tuwe na uhuru. Hatuingii barabarani sisi tukasema labda tunafanya fujo kwenye barabara. Tunakojitenga sisi ni pembeni ya barabara, lakini leo atakuja huyu atakuchukulia hichi, atakuja huyu leo anakuchukulia hichi. Hii inakuwa ni mtihani.
Hatujaagiza mtu yoyote anyang'anywe mali yake. Hatujaagiza mtu yoyote abughudhiwe. Hatutaki kuwabughudhi wananchi. Tulichoagiza, wafanya biashara wapangwe katika maeneo, wafanye biashara vizuri. Kwa nini tunasema hivyo? Kuna sababu. Huwezi kufanya biashara pembeni mwa barabara. Upangwe, uwekwe sehemu nzuri, na hiyo ndio kazi yetu sisi. Manispaa ndio kazi yao hiyo. Mamlaka Mji Mkongwe ndio kazi yao hiyo, kutengeneza maeneo, mazingira mazuri ya kufanyia biashara, lakini kila mmoja wetu aweze kufanya biashara. Haiwezekani ikawa kila siku tunafukuzana, kila siku tunanyang'anyana mali za watu. Hii sio busara hata kidogo. Na kinachoniudhi kuliko vyote ni pale kiongozi anafika alafu anasema rais kasema. Rais gani anataka kubughudhi watu wake?